Habari gani mwanafamilia Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, kumeibuka na bifu zito ya hao mastaa wetu wawili Shamsa Ford pamoja na Rose Ndauka.
Yup. Ah,
Hao wote Bongo Movie hawa, lakini kuna mmoja kashahama kwenye
kajitoa kwenye Bongo Movie au atakuwa pote pote, ila ameongeza fani,
bado yuko kwenye Bongo Movie, lakini vile vile ameongeza fani sasa hivi ni mwana hip hop.
Ameongeza uwezo mwingine kwamba nina kipaji kingine ya Rose Ndauka, licha ya kwamba mimi ni Bongo Movie kitambo sana, lakini pia nina uwezo wa kuimba hip hop tena, ni sio nini nini, si hip hop, sio gospel, ni kwa sababu mdada anaonekana mpole sana huyu, lakini kwa nini hip hop?
Rose Ndauka hip hop. Wakati hip hop tushazoea ni watu fulani hivi.
Ni watu wagumu nini, yani ambao unaona yeye unaona ukimwona Rosalia sema kweli huyu hapa anafaa. Na watu kwanza tu hata swag zake zilivyo za moto.
Bwana, sasa hawa watu wameingia kwenye bifu, na hii hapa hivi ni baada ya Shamsa Ford kumchana Rose Ndauka kwamba hajui kuimba.
Yeah. Hata kidogo hajui kuimba.
Hajui, koo lake ni kama vile lina mkaa wa moto.
Kama mmeweza jiwe la moto. Ah, jamani, sana.
By the way, sasa baada ya Shamsa Ford kumwambia hivyo, Rose Ndauka akaja akamwambia kwamba walai waja mnanifurahisha sana. Mziki wangu ni mgumu cause ni hip hop. Ila ninavyojua kwamba ila ninavyojua maisha yako ni magumu zaidi kuliko yangu. Malizana na vikoba kisha njoo tuongee rafiki yangu.
Shamsa huyo anaambiwa.
Huyo Rose Ndauka anamwambia Shamsa kwamba waja mnanifurahisha sana.
Okay?
Mziki wangu ni mgumu kwa sababu ni hip hop.
Sawa sawa.
Lakini ninavyojua maisha yako ni magumu zaidi kuliko maelezo.
Kuliko maelezo. Kwa maana yake, kwa hiyo inaonekana mchokozi ni Shamsa.
Mchokozi ni Shamsa kwa sababu Shamsa ndo alimwambia Rose Ndauka hajui kuimba.
Kwa ndo kwamba hajui kuimba.
Sasa hapa Juma Lokole akaja akasema mtume mwana hip hop kamjibu Shamsa.
Eti mwana hip hop Juma Lokole mnafiki.
Mtume
Mwana hip hop kajibu.
mwana hip hop kamjibu Shamsa.
Na wana hip hop si wanaga vichambo wenyewe. Wana hip hop si waga ni kuchana tu kwenye ngoma.
Yes, ndio.
Eh?
Sasa hapa hivi akaja huyu hapa, comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu sasa kwamba ndo akome huyu Shamsa anajitiaga kimbelembele kuongelea wenzake wakati yake Chidi kwamba yake na Chidi yalishamshinda. Chidi yule mume wake yule.
Chidi alikuwa mpenzi wake. Okay?
Chidi Mapenzi.
Yeah.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu Shamsa ana roho mbaya sana, kila mtu kumtoa kasoro azifu yeye ni perfect sana. Unajua Shamsa pia alishagawahi kuingia kwenye bifu na Aunty Ezekiel.
Okay. Alikuwa Aunty Ezekiel, yeah. Yaani ndio dafana ambao kidogo akiona hivi anakosoa. Sometimes wanasema kwamba yeye ni msema kweli, ni kama Diva. Ndio maana Diva alimsupport. Na alimsupport Shamsa akasema umeongea ukweli kwamba hajui kweli, hajui kuimba, kwa sababu na Diva na yeye ni mtu ambaye wa hivyo kwamba yani mtu kama umezingua anakuchana.
Akumbe Diva alimsupport.
Alimsupport, yani kwa maana yake ni huyu anamsupport kama umesema ukweli, huko alikoelekea siko sehemu sahihi, kwa inabidi afanye vitu vingine.
Kukatisha tamaa bwana, mtu amejitolea, mume wake amekubali kwamba fanya mziki.
Anapokatisha tamaa. Sawa kwamba imba. Wewe ndo anamwimbiaga mume wake mpaka akasema safi sana hiyo ngoma, kali sana hiyo. Yaani unaifananisha kama ya FDQ ile ngoma ya hivi na hivi. Una flow vizuri sana.
Huyu hapa anasema kwamba halafu Shamsa kumdiscourage mtu asiyejua haso yake, ukome aisee. Anasema au mwingine anasema kwamba kuna watu hawapendi kuona unapiga hatua kwenye maisha, wanakudiscourage sana. Anasema mtu wapo kwamba mmoja wapo ni huyu Shamsa Ford, ana roho ya kutu sana kwa wenzake. Kwa sababu kwamba Kome anapenda kuwasema wenzie ili aonekane mwema, but now we know hariri true color. Huyu mwingine anasema kwamba Juma we ni fala sana ujue, eti mwana hip hop. Mimi nilijua ni kimbishi, kumbe Rose Ndauka. Mwingine anasema kwamba wewe na Juma Lokole mtaniua ise, nacheka kama chizi. Kwa sababu kwamba hip hop yenyewe ishakuwa tarabu siku hizi, kwani vikoba vyenyewe vinasemaje? Kwa sababu kwamba safi sana ana mdomo Shamsa, kwamba safi sana ana mdomo sana Shamsa yake hayaoni, anajifanya kuwa ni mkamilifu ambaye kazi yake ni kukosoa wenzie. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kabisa mai, sijui yupoje huyu dada, kwa sababu kwamba akanikera na lisauti lake kama likobe. Hey.
Nani Shamsa sasa huyo? Ana sauti kama Kobe.
Kwa sababu kwamba umeona shenzi sana huyo. Kwa sababu kwamba umeona maana ni mshenzi kabisa. Kwa sababu kwamba kama vile wamdunde, maana anajifanya ni smart sana. Kwa sababu kwamba mimi pia natamani hadi kesho hata kwamba mimi pia natamani hadi kesho atakutana nacho tu, lakini vitaumana, wengine hawachezewi akili. Kwa wapigane.
Kwa wanatamani wapigane. Kwamba kusema Rose Ndauka na Shamsa wazichape kwa mumezidi sana.
Kwa sababu kwamba kashamtungia wimbo unaitwa Sinichi. Kuna sasa kwamba hip hop imejua kuingiliwa isee. Kwa sababu hao na wenyewe ndo wanaokataa.
Wanamkatisha tamaa. Na unajua ni wale ambao wanamwambiaga Hamisa pia hajui kuimba, sauti si imekaaje. Lakini mtu anajifundisha kulingana na kumkosoa. Unajua bora ukimwambia kwamba isee bana kwenye issue fulani unazingua. Unaimba vizuri lakini kuna sehemu fulani ambayo kidogo hatukuelewi, wewe badilisha. Sio kumwambia kwamba hujui moja kwa moja. Kweli vyote hajui kweli hata kidogo kweli. Alafu inakuwa kidogo unamkatisha tamaa, humtii moyo.
Huyu hapa anasema kwamba huyo naye Rosaria aliyepoa atulie, kama anatupigia kelele asiambiwe.
Kwa wanamsupport wengine na nili Shamsa
Kwamba huyo naye Rosaria aliyepoa.
aliyepoa.
Mimi mwingine kwamba ziba masikio kati ya Rosie akiwa anaimba na sauti ya Shamsa Ford akiwa anaongea, ipi inakuumiza masikio?
Hatari. Watu na mambo.
Mwingine sasa kwamba ila dada Rosie ana maamuzi magumu hip hop sasa hivi kweli.
Kwa bora angeimba nini gospel kwamba hip hop sasa hivi kweli.
Hip hop sasa hivi kweli.
Nchi hii
Kwamba ana maana gani? Kwamba umri umeenda
umri labda umeenda, alafu hip hop unajua waga ni ngoma fulani za wagumu, alafu hata show zake ukuta ni za wachache sana wanaoelewa hip hop, lakini wanataka zile nyimbo nyimbo za kubembeleza bembeleza nini, labda kidogo angekuwa na mashabiki wengi.
au okay. Huyu hapa anasema kwamba mbona wana hip hop jamani, kwa sababu kwamba eti malizana na vikoba da, kwa sababu kwamba akalipe kwanza, kwa sababu kwamba huyu naye ajui kweli kuimba, kwa sababu kwamba we naye mchonganishi na Ramadhani hii, kwa sababu kwamba Shamsa akasema ukweli, kuimba hujui baba, kuimba hujui dada, kwa sababu kwamba kikoba chenyewe kinasemaje, kwa sababu kwamba bwana kuimba hajui kabisa.
Wanamkataa.
Watu wanamkataa.
Lakini si ndo mwanzo, yaani ndo ngoma ya kwanza.
Watu muelewe tu.
Yeah, kwa sababu nani yule nani nilikuwa nasema Shakila yule mdada yule anaimbaga alishakataliwa na yeye kwamba wewe hujui kuimba, una sauti mbovu sana yani, lakini mwisho wa siku Shakila anajulikana dunia nzima kwamba Shakila ni msanii mkubwa sana.
Lakini akakaza.
Umeona, kwa manake ngoma ya kwanza mtu anaweza kaikataa, ya pili akaja akatoa ka improve, ya tatu ndo akazidi kuwa bora zaidi. Kwa manake tusimchukulie poa, mwisho wa siku anaweza akaja kuwa msanii wetu tunayemtegemea kwa hip hop kwa madada.
Kweli.
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.